Mimi kwa jina naitwa Pius Robert Lukala, nipo hapa Nkinga. Kwa upande wa kanisa mimi ni shemasi, mwenyekiti wa mashemasi, na tunashukuru Mungu kwa kuwa mchungaji Ndaki tumekuwa naye ndani ya miaka 6 na amekuwa baraka sana katika kanisa letu Nkinga FPCT, na tunashukuru Mungu kwa neema ya Mungu tena amepata kibali kuhama Nkinga. Tunashukuru Mungu kwa kuwa mchungaji Ndaki tulipenda sana wepo, lakini kwa sababu ya Mungu mwenyewe amependa, basi tunamwachia aende akamtumikie Mungu Mwanza. Mchungaji Ndaki, tunakushukuru kuwepo Nkinga. Karibu sana kwa mara nyingine, kama Mungu akikupa nafasi ya kufika Nkinga, karibu sana na Mungu akubariki sana. Asante kwako mchungaji na familia yako.
Pengine kwa miaka 6 aliyokaa hapa na mmetumika naye kwenye kanisa la FPCT Nkinga, mambo gani utayakumbuka ya mchungaji Ndaki?
Jambo la kwanza ambalo nakumbuka, alikuwa anashirikiana na wazee wa kanisa kama mzee wa kanisa. Pia alikuwa anashirikiana na uongozi wa hospitali ya Rufaa Nkinga. Pia alikuwa anashirikiana na vijana wote wa kanisa la FPCT hapa Nkinga, nikiwemo na mimi kama mchungaji wangu. Mimi ni shemasi ambaye tumempokea miaka 6 iliyopita tukiwa hapa Nkinga. Kwa neema ya Mungu basi, Mungu ambariki na amtumie zaidi na zaidi. Nashukuru sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Anisia Elisha au Mrs. Gibson. Nipo hapa kwenye hospitali ya rufaa ya Nkinga nikiwa katika kitengo cha dental au meno
Una muda gani hapo hospitalini? Miaka mingapi?
tangu 2012. Ninaweza nikasema kwamba mchungaji Ndaki kwa hospitali ya Nkinga amefanyika msaada mkubwa sana, kwa sababu alikuta hospitali iko kwenye mapito fulani, na mchungaji huyo akawa ameletwa mahali hapa, na baada ya kuwa ameletwa alifanyika msaada mkubwa.
Kwa namna gani?
Kwanza, cha kwanza alichokifanya, aliweza kutafuta watu wa kuweza kuomba naye, na akawa amewapata hao watu na mimi nikiwa miongoni mwao. Akaanzisha kikundi cha maombi ndani ya hospitali hii. Kulikuwepo na mapito fulani ambapo kupitia mchungaji Ndaki Mungu aliweza kukisaidia kikundi hiki kikaingia gharama ya maombi ya kuomba na kufunga. Kikundi hiki pamoja na mchungaji wakaendelea kumwomba Mungu na mpaka ikafikia wakati Mungu akawa amesaidia hospitali kwa namna moja ama nyingine. Yale mapito na yale mambo ambayo yalikuwa magumu ndani ya hospitali hii yakawa yameisha kabisa.
Sawa. Leo mnamuaga anaondoka. Kwa hiyo utamkumbuka kwa namna gani?
Nitamkumbuka kwa ajili ya huduma yake ya maombi na upendo na jinsi alivyokuwa akijitoa kwa mambo mbalimbali na jinsi ambavyo tulishirikiana pamoja na yeye.